Sisi ni kampuni ambayo ni ya kipekee, naweza nikasema, ambayo kwa sasa hivi tuna kiwanda ambacho kilishafikia asilimia kama 50 katika ujenzi, na matarajio yetu baada ya miezi miwili kutoka sasa tuanze test ya kutesti hizo mashine. Na hicho kiwanda tumejenga katika wilaya ya Mkinga na tunashirikiana kwa karibu sana na uongozi wa wilaya ya Mkinga. Hata jana pia tulikuwa kwenye ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Pia katika hicho kiwanda,
Unasema ni kiwanda cha kipekee. Pangilia basi,
na
pangilie mwenyewe upekee wake ni nini?
upekee wake ni kwamba katika hiki kiwanda wakulima pia kupitia Duga AMCOS, na tumetumia modo ambayo mheshimiwa mkuu wa mkoa umeeleza mwanzoni kwamba inabidi katika shughuli zote lazima tupitie Duga AMCOS, kama kupitia AMCOS. Na sasa hivi sisi tumeanza na AMCOS moja ambayo ni Duga AMCOS, na kupitia Duga AMCOS wakulima pia ni wamiliki wa hicho kiwanda kwa asilimia 45, na wamekuwa, nasema cha kipekee ni kwamba wamekuwa ni wamiliki wa kiwanda kwa asilimia 45 pasipo kutoa hata shilingi 100. Naomba makofi.
Jamani, ameomba makofi, si mcheko.
Kwa hiyo
Akakupa na muda baadaye akaelezea kwa upana zaidi. Sasa kama makofi hapa sasa hivi lakini wakati huo mwache.
ni kweli kama mtakuwa na maswali ndio. Na katika ujenzi wa hiki kiwanda tunakijenga kwa uwazi na tukishirikiana na uongozi mzima wa serikali ya wilaya ya Mkinga pamoja na bodi ya korosho, tukishirikiana na meneja wa bodi ya korosho Tanzania, mkoa wa Tanga, Mama Kilasa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba hatukurupuki. Kitu chochote tunachotaka kukifanya lazima tuone kwanza uongozi wa bodi ya korosho pamoja na uongozi wa wilaya ya Mkinga kwa kitu chochote ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni watoe hofu kwamba mashine tayari tumeshanunua, zinatoka nchi ya Ubelgiji, ziko njiani zinakuja, na kwa mwaka huu tunataka tuanze kwanza kwa majaribio tu, kwa sababu tumeshatumia pesa nyingi. Tunataka tununue tani zisizopungua 300 za korosho kwa mwaka huu, kwa msimu huu wa kunami. Kwa hiyo itakapofikia mwezi wa 12 katikati ndo tutafanya testi hiyo, na hayo yote tunayofanya huwa tunawashirikisha viongozi wa wilaya kama nilivyosema hapo awali.